10, watu 20, tumepanga kuwapatia pesa mpaka shilingi milioni 1 wanaweza kuendesha nayo biashara. We need to work with you. Wewe kama MCA panga watu wako. Wewe kama mbunge panga watu wako wawe katika makundi, ndio wakopeshe pesa, waendeshe biashara ndio tuweze kusukuma gurudumu ya Kenya iweze kusonga mbele. Vile vile tulikubaliana maneno ya housing, nimewaambia maneno ya digital super highway, nimewaambia what we are doing in the digital super highway, na pia tulikubaliana ya kwamba tunataka kuweka hotspots mahali mtandao inaweza kupatikana for free, 25,000 hotspots in Kenya. Kila soko, kila shopping center tuweke, na tumekubaliana na wizara ya kwamba that is a program of the next 3 years. By the end of this year, kwa sababu tunaanzisha, tumewawekea target ya sehemu 2,000. Mumeona watu wa ICT, nilikuwa Embu kwa mfano, pale sokoni wamama walikuwa wananiambia ya kwamba tayari mtandao iko pale sokoni, na tutaendelea katika masoko mengine yote na tuhakikisha kwamba we have ICT infrastructure itasaidia kina mama wetu waweze kufanya biashara, vijana wetu waweze kufanya biashara. Na niliwaambia tafadhali, mkipata free internet tutumie kwa biashara, sio kutafuta date. Date inaweza kungoja siku nyingine. Tumekubaliana jameni? So tuendelee namna hiyo. Ya tatu, pia tulikubaliana ya kwamba mambo ya matibabu, Wakenya wengi wanahangaika na mambo ya matibabu, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutakuwa na mpango kamili wa universal health coverage. Pale tulianguka mtihani, pale hatukupita mtihani siku ile, tukasema tutarekebisha safari hii. Hiyo safari nimeikalia the last 8 months, nimefanya mikutano karibu 40 kupanga mambo ya universal health coverage, na imechukua muda kwa sababu tumewahi kujaribu kufanya universal health coverage. Rais wetu Kibaki alijaribu, haikufaulu. Tukajaribu tena pale na Jubilee, ikaanguka. This time round we must get it right. Na ndio sababu tumeipanga vizuri na tumesema ili ifaulu, we must have a paradigm shift in matters health delivery in the Republic of Kenya. Pale tumekuwa tukishughulikia sana mambo ya curative health. Tunangoja watu wanakuwa wagonjwa ndio tunawatafutia matibabu. Sasa tunataka tuibadilishe. Instead of curative, tunataka tuibadilishe iwe preventive and promotive. Na ndio sababu tumeipeleka pale bottom. Wiki hii, ama ni wiki gani? Wiki hii Jumatatu ndio nililaunch phase 1 ya mambo ya universal health coverage, wakati tulisambaza ama tulikuwa na governors hapa. Tumenunua equipment ya kusaidia community health promoters, wale mnawajua. Wewe kama MCA ni vizuri uanze kujua katika ward yako